Kuona nyumbani kwao ni ngumu sana kujua ukatili wa wanadamu, wa mtu ambaye amekuzoea miaka 10 umekaa naye, alafu anakeuka bila kujua. Alafu wale ambao wamekwenda Muhimbili leo na jana, walichokiona pale leo hatuwezi kufungua jeneza haya kutoa heshima. Kwa kweli inaumiza, lakini imetokea. Na Biblia inasema kwamba tushukuru kwa kila jambo. Tushukuru majonzi, lakini Padre amesema kwamba tusihukumu. Mungu anajua anachofanya. Ni kweli hatupaswi kuongea sana kwa sababu upelelezi unaendelea, lakini tulichokiona pale nyumbani ni kitu kibaya sana, na aliyetenda anaongea kama vile anasimulia sinema, nilifanya hivi, nilifanya hivi, nilifanya, yani hana ile kitu ndani, yani sijui ni kiwewe cha kuua au ile damu inamsumbua, hata kitu kikitulia anajuta, sijui, lakini ni kitu ambacho hatuwezi kusahau. Na nilipata taarifa usiku tarehe 11, hatukulala wote mpaka asubuhi. Hata wewe ukilala usingizi hauji, lakini ukakumbuka iliyotokea. Hawa watoto wamekosa nini kwa huyo mtu? Lakini imetokea. Mshukuru Mungu, tupate nguvu za kuendelea zaidi, tuwazike. Binadamu tumeumbiwa kusahau, tutasahau, lakini tuangalifu tunapoishi na watu. Kumsoma mtu na kumjua, usimchukulie tu basi namfahamu. Kuna mtu aliniambia siku moja akasema kwamba unapokaa na mfanyakazi nyumbani, sio mtoto wako, sio ndugu yako. Akasema lazima kuwe na akiba fulani ya kuchunguza na kumpima, alafu ukae naye kwa maarifa. Lakini wengine wanadamu, ukishampenda mtu na kumwamini mtu, anakuwa kama ni sehemu yako, ni mwanao. Wanasema kwamba mfanyakazi wa nyumbani ni kama mwanao. Nisiseme maneno mengi, lakini nawashukuru, tumekuwa nanyi kwa muda toka tumeanza mpaka leo. Tukapumzishe, na tunahitaji maombi kwa ajili ya amani, maombi kwa ajili ya mama mzazi wa Emil, mama ambaye ni mtu mzima, ni mdhaifu, lakini Mungu amemtia nguvu mpaka leo yuko solid. Lakini nadhani kwamba maombi yetu na faraja imtie nguvu kupita katika bonde hili la mauti.